Mwaka jana mwenyekiti wa baraza la kijeshi la Sudan Jenerali Abdel Al-Burhan alifanya mabadiliko ya kushtukiza ya uongozi wa idara ya usalama wa taifa la Sudan GIS, mabadiliko ambayo kwa kiasi kikubwa yamechochea kulipuka kwa mapigano yanayoendelea hivi sasa. Kipindi Rais Omar al-Bashir anapinduliwa mwaka 2019, idara ya usalama ya taifa la Sudan kipindi hicho ikijulikana kwa jina maarufu la Al-Watani, yani Jihaz Al-Amni wal Khabarat Al-Watani, iliongozwa na shushushu mahiri na pale Sudan anaitwa Salah Gosh. Jeshi lilipochukua nchi baada ya kumpindua Omar al-Bashir, haraka wakafanya mabadiliko kwenye idara ya usalama. Idara ikabadilishwa kutoka Al-Watani na kuwa GIS, yani General Intelligence Services. Halafu Salah Gosh akalazimishwa kujiuzulu na nafasi yake kuchukuliwa na Jenerali Abubakar Mustafa. Jenerali Mustafa ameiongoza GIS tangu mpaka kufikia mwaka jana yalipofanywa mabadiliko, ambapo mshikaji anayeitwa Ahmad Ibrahim Mufadal aliteuliwa kuwa mkurugenzi mpya wa idara ya GIS. Huyu Jenerali Mufadal ambaye aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa GIS anafahamika kuwa mmoja kinara wa kundi la watu ambalo pale Sudan wanaitwa Keizan. Hawa Keizan ni watu wenye msimamo mkali wa kidini na pia ni wafuasi wakubwa sana wa Omar al-Bashir. Hawa Keizan wana uhasama mkubwa na Jenerali Hamdan Dagalo ambaye ni makamu mwenyekiti wa baraza la kijeshi linaloongoza nchi ya Sudan na pia ndiye mwanzilishi na kamanda mkuu wa vikosi vya RSF, yani Rapid Support Forces. Yaani kwamba mwenyekiti wa baraza la kijeshi sasa huyu Jenerali Burhan alimteua mtu ambaye ni hasimu wa makamu wake kuongoza idara nyeti ya usalama wa taifa. Sasa kwa nini Jenerali Dagalo, makamu mwenyekiti wa baraza la kijeshi linaloongoza Sudan na kamanda mkuu wa RSF, wana uhasama mkubwa na mkurugenzi mpya wa idara ya usalama ya taifa pamoja na watu wa kundi la Keizan? Ili kuelewa uhasama wao, inapaswa kwanza kuelewa RSF, yani Rapid Support Forces, na chimbuko lake. Mara nyingi watu, na kwa bahati mbaya muda mwingine hata vyombo vya habari wakijadili mgogoro wa Sudan, huwa wanataja RSF kama ni vikosi vya waasi. RSF sio waasi, na papo hapo pia RSF sio sehemu ya jeshi la nchi, na papo hapo pia RSF sio sehemu ya jeshi la nchi. RSF ni vikosi vya kijeshi ambavyo viko kisheria hapo Sudan, lakini sio sehemu ya jeshi la nchi. Kinamna gani? Miaka ya zamani kidogo, mwanzoni mwa miaka 2000, Sudan ilikuwa na machafuko mabaya sana ya kivita, na vita vyenyewe vilikuwa ni vya wenyewe kwa wenyewe, maeneo ya magharibi na kusini mwa nchi. Vita hivi vya wenyewe kwa wenyewe vilikuwa vinasababishwa na makabila tofauti kugombea maeneo ya ardhi kwa ajili ya malisho ya mifugo na kilimo pia. Maelfu ya watu walipoteza maisha. Makabila ya maeneo ya magharibi wakaunda vikundi vyenye silaha kwa ajili ya kutetea jamii zao. Vikundi hivi vinajulikana jina maarufu kabisa la Janjaweed. Baadaye hivi vikundi vya Janjaweed viliungana na kuunda chombo kimoja kinachoitwa Quwat Adam Asari, na kiongozi wao akiwa ni Hamdan Dagalo maarufu kwa jina la Hemedti. Sasa mwaka 2009 mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ICC walitoa hati ya mashtaka dhidi ya al-Bashir. Ilisababisha upepo wa kisiasa kubadilika sana pale Sudan. Kulienea minong'ono kwamba majenerali kadhaa jeshini na hata mkurugenzi wa usalama wa taifa kipindi hicho, namzungumzia Salah Gosh, walikuwa wanataka Omar al-Bashir atolewe madarakani kwa maslahi mapana ya nchi ili kuepuka nchi kuwekewa vikwazo vya kitaifa na kutengwa na jamii ya kimataifa. Minong'ono hiyo ilikuwa mikubwa kiasi kwamba ikamfanya Omar al-Bashir kuchukua hatua kadhaa za kujilinda ili asipinduliwe. Kwanza, alimfukuza kazi Salah Gosh kutoka kwenye nafasi ya ukurugenzi wa usalama wa taifa, japo baadaye akafanya makosa ya kumrejesha tena kwenye nafasi hiyo mwaka 2018. Omar al-Bashir pia akafanya coup proofing dhidi ya jeshi la nchi. Mojawapo wa mbinu za coup proofing ambazo watawala hasa wanaoongoza kidikteta huzifanya ili kujilinda dhidi ya mapinduzi huwa kuruhusu uwepo wa kushamiri kwa vikosi vya kijeshi mbadala nje ya jeshi rasmi la nchi, ambavyo vitakuwa na uwezo wa kulidhibiti jeshi rasmi la nchi kama litataka kufanya mapinduzi. Katika kutekeleza mpango wake huu wa coup proofing dhidi ya jeshi lake la nchi, Omar al-Bashir akafanya makubaliano na Hamdan Dagalo, kiongozi wa vile vikundi vya Janjaweed, na kupitia haya makubaliano ndio ikaundwa vikosi vya Rapid Support Force. Kumbuka, huu ulikuwa ni mpango wa coup proofing.
Hiyo coup proofing ilikuwa ni mpango wa Rais Omar al-Bashir kujaribu kulidhibiti jeshi lake ili lisiweze kumpindua, na kwa hivyo ili vikosi hivi vipya vya RSF viwe na uwezo wa kudhibiti jeshi la nchi, ni sharti havipaswi kuwa chini ya jeshi la nchi. Ili kuifanya RSF ijitegemee na isijihusishe na jeshi la nchi ya Omar al-Bashir, akaiweka RSF chini ya idara ya usalama wa taifa Al-Watani, kwamba kisheria RSF ikatambulika kama vikosi vya kijeshi vya usalama wa taifa. Kwa miaka yote hiyo ambayo al-Bashir alikuwa rais, RSF ilijitanua sana na kuwa na nguvu kubwa mno kiasi kwamba Omar al-Bashir akawapa wao RSF jukumu la kumlinda yeye rais, kuilinda ikulu na taasisi nyeti za nchi. Lakini mwaka 2019 RSF wakafanya makubaliano na jeshi la nchi na kuruhusu jeshi lipindue serikali ya al-Bashir. Na RSF wao ndio ambao walimkamata Rais al-Bashir toka ikulu siku ya mapinduzi. Kitendo hiki cha RSF kuruhusu Omar al-Bashir apinduliwe kimefanya mpaka leo hii wafuasi wa al-Bashir, nazungumzia Keizan, kuwaona RSF kama wasaliti na hivyo kuibuka uhasama mkali baina yao. Sasa kitendo cha mwaka jana mwenyekiti wa baraza la kijeshi la Sudan General Al-Burhan kumteua Ahmed Mufadal kuwa mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa, huku ikijulikana wazi kwamba Mufadal ni mfuasi kindakindaki wa Omar al-Bashir, yani Keizan, ni dhahiri mpasuko mkubwa ungetokea. Sababu RSF iko chini ya usalama wa taifa, alafu wanaletewa moja ya mahasimu wao mkubwa kuwa mkurugenzi wa idara. Swali la msingi sana la kujiuliza ni kwa nini Jenerali Al-Burhan afanye uteuzi wenye utata namna hii? Kuna sababu tatu za msingi kwa nini alifanya hivi. Nazichambua sababu hizo hatua kwa hatua, pamoja na operesheni ambazo zilifanywa na idara ya usalama wa taifa GIS kwa maelekezo ya mkurugenzi mpya Jenerali Ahmed Ibrahim Mfadal mpaka kupelekea kuzuka kwa haya mapigano unayoyaona sasa.